Kivumbi kinatarajiwa kwenye shughuli ya mchujo wa chama cha ODM kwa wanaotaka kuwania ugavana katika kaunti ya Kisii. Mirengo miwili imejitokeza katika mchakato wa kutafuta atakayemrithi James Ongwae kwenye kiti cha ugavana. Na sasa mchujo huo huenda ukaibua mtafaruku.
Siasa za urithi wa ugavana kaunti ya Kisii unazidi kushika kasi kila uchao, kiti cha ugavana kikileta pamoja wawaniaji zaidi ya 10 kutoka vyama tofauti walio na nia ya kubadilisha mambo kaunti hiyo. Katika chama cha ODM, urithi wa kiti hicho ukisababisha kuibuka kwa makundi mawili, kundi la kwanza likiongozwa na gavana James Ongwae, naibu wake Joash Maangi, mwakilishi wa kike Janet Ong'era, seneta Sam Ongeri na katibu mratibu katika wizara ya miundo msingi Chris Obure. Nalo kundi la pili likiongozwa na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati, mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Onyonka, mbunge wa zamani Robert Monda na aliyekuwa meya wa Kisii Samuel Omwando. Vikundi hivyo viwili vikiwa mbioni kupigania cheti cha ugavana wa chama cha ODM. Mrengo wa Simba Arati kushikilia kuwa msimu huu ni lazima uwazi uwepo katika kura za mchujo, licha ya chama cha ODM kusema kuwa mchujo utafanyika iwapo tu mbinu zinginezo za mchujo hazitafaulu.
Wachana na ile biashara mnaambiwa kwamba kuna mtu ameweka kwa mfuko. Raundi hii biashara itakuwa kama kawaida. Tutahakikisha kila mtu ambaye anasimamia anataka kuwa kiongozi anapata haki yake. Anakuja hapo uwanjani, anapigiwa kura, anapewa certificate.
Tembea na watu wanataka kuwa wenye viti eneo hili, muelezee na tupate direction ambayo iko clear katika eneo letu la kaunti ya Kisii.
Hali hiyo pia ikikumba mrengo wa Azimio ambapo naibu gavana Joash Maangi, mwakilishi wa kike Janet Ong'era, seneta Sam Ongeri, kiongozi wa chama cha KNC Manson Oyongo na Chris Obure pia wakitaka uwazi katika mchujo.
Kwa sababu yule ambaye utasema na yeye na mimi nasema yangu. Mimi naona hivi, mimi nikipewa jukumu, sio mgeni katika hii kazi. Kama ni mambo ya hospitali nimeshafanya.
Na kusema ukweli, huyu ndio mkutano wa kwanza wa Azimio hapa Kisii, kwa sababu wakati mwingine kila chama ilikuwa inapanga mkutano yao, lakini hapa leo chini ya Gavana Ongwae tuko na ODM, tuko na Jubilee, tuko na KNC, tuko na kila chama.
Kando na siasa za kutoa kiti cha ugavana katika uchaguzi ujao, vikundi hivyo viwili vikionyesha ubabe wao Kisii katika kampeni za kupigia upato kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika eneo nzima la Gusii. Suala la wenyeji kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura likizidi kushinikizwa.
Mimi ni gavana yenu ambao mlipatia kura mingi, na ndio mimi nawaambia wakati imefika ya kusema kwamba ndugu yetu Raila Amolo Odinga ndio president wetu, the fifth president of the Republic of Kenya.
Huku siasa za urithi katika uchaguzi mkuu ujao ukiendelea kushika kasi kote Kisii, viongozi mbalimbali sasa wanatoa wito kwa vijana na wenyeji kwa jumla kujitokeza kwa wingi na kuchukua kura kama njia mojawapo ya kujihakikishia viongozi bora katika uchaguzi huo ujao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii.